God, Mungu tunamwita Mungu kwa nini? Kwa sababu hekima yake imezidi hekima za wanadamu. Can you imagine the same God ambaye sisi tunamwabudu tukiwa kanisani anatupa pumzi ya kupumua? It is the same God ambaye anawapa makahaba wakati huo wanaofanya ukahaba pumzi. The same, kwa sababu Lucifer hana pumzi. Lucifer hana pumzi anayoweza kuitengeneza. The same God ambaye sisi tuko kanisani tunaimba mapambio, it the same God anawaacha watu wanaopumua ambao wanaimba music as a bongo flava. Why? God is a God of wisdom. Ningekuwa mimi kama mwanadamu ningeweza nikawakomandi watu, sisi tunaabudu, nyinyi mnaimba bongo flava, so you better die today. You can die today now, not tomorrow. You can die today. But see God doing. He's leaving everyone to live his life and he's teaching. You know, sometimes even teaching is a wisdom. Teaching is a grace. Mungu anadili na kukufundisha kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza. It's the God, yani Mungu ambaye ametuumba sisi and still anatuacha tuweze kuchagua. That is the wisdom. Usipokuwa na hekima, you can judge everything. You can judge everyone. You need to teach. Teach people. Don't, yani unahitajika kufundisha, huhitajiki kusema sema. Wafundishe watu waielewe kweli, wafundishe watu waelewe hekima ulionayo. Don't judge everyone. May I wonder in social media everyone can huyu anampiga huyu, huyu anamwambia huyu hajui kufundisha, huyu anamwambia huyu anafundisha vibaya, huyu anamwambia huyu, watu wanaonyana wenyewe kwa wenyewe. Why don't you focus with a teaching, good teaching? Wewe una focus na teaching ipi ambayo inawafanya watu waje kwako? So you come to realize that wisdom, there is no wisdom in you. If you have wisdom, leave someone. Don't attack someone. Go and teach people. You find a way to teach people. When you teach people, people will understand Mungu anasema nini. Watu watamuelewa Mungu anasema nini through you. That is a wisdom. Wisdom is pale ambapo wengine wanapambana, wewe unatafuta namna ambavyo unaweza ukafundisha na watu wakaelewa. I want to pray for everyone that tuko kwenye hii season ambayo watu wanapigana sana, but I want to tell you wisdom iko chini. Mungu Yesu anaenda katikati ya watu wanaoomba sana, anafika katikati ya watu wanaoomba sana, anafika anamkuta Zakayo ni mfupi kuliko watu wote, na akapanda juu na ana vitu viko ndani. Then Yesu anawaacha wanena kwa lugha, anawafuata, anamfuata yule ambaye ana changamoto kwamba kuna kitu fulani hivi ana changamoto. Wisdom, anaenda nyumbani kwake, anakana wenye dhambi. It is a wisdom how to balance things. You come to realize that kama ukishindwa kubalance, you will see everyone ambaye hawezi kusimamisha kitu chochote kikasimama, even marriage, even ministry, even everything, it is a wisdom. If you don't have a wisdom, you will see everyone is bad. The Bible says, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ili anasema hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee. Ni ubaya ndio ulifanya ye. Sometimes we can say love, God loved the world, but dunia imefanya nini? Ilifanya uharibifu. But how to return the world in good way, you need to use a wisdom to give your son. Watu waone kwamba wewe mtoto wako umempenda, uliyempenda ametoka kama sadaka. Then watu wakiangalia wakasema, kama amemtoa mtoto wake aliyempenda kama sadaka. This is very powerful wisdom. This is the highest wisdom, highest level of wisdom. So I want to tell you, wisdom is a spirit. Now, let me pray for everyone. Let me pray for someone. Father, in the name of Jesus, utupe roho ya hekima watoto tunaosikiliza neno la Mungu na wale tunaolihubiri neno la Mungu.
Katika nyakati hizi, achilia hekima yako itusaidie. In mighty name of Jesus, I pray now. Father, restore wisdom in Jesus' mighty name. Amen.